Kheri ya dunia na akhira. Kheri ya dunia kama vile mtoto wako akawa ni mwema akakusaidia, lakini kadhalika akhira ukamwacha ni mtoto mwema akawa na kuombea dua. Na tulisoma hapo kuna wakati mtoto mwema akawa ni sababu ya wewe kuinuliwa nini daraja. Na watoto wema wanaandaliwa wapi? Katika marakizi, katika vituo vya kufundisha elimu ya sheria, ambapo ndo nyinyi insha Allah tunataraji muwe ni watoto wema kwa wazazi wenu. Lakini mahali asafu, masikitiko makubwa, nyinyi mwawakera wazazi wenu, mnawasumbua, wanakupeni maelekezo, lakini nyinyi hamwataki hayo maelekezo. Nyinyi mnawaasi wazazi, mnapata dhambi mbele ya Allah. Linapowashika jambo ndio mnaanza kuhangaika. Kuna wakati hapa mtu anafanya maasi, akifukuzwa ndio anaanza kutamba, jicho linamtoka kana kwamba amefunikwa na mauti, alafu wale marafiki zake hawamsaidii. Mnamsaidia? Mnabaki kimya, anapambana yeye na familia yake. Sasa jirekebishe, usiingie katika mkumbo ambao haukuhusu. Kuwa mtoto mwema kwa wazazi wako. Wewe hujui umepatikana vipi, katika hali gani. Huenda wazazi wamepata tabu sana kupatikana kwako wewe. Wazazi wanashinda huko na njaa ili wewe ule, lakini wewe mtoto unamsumbua mzazi. Kwa nini? Waoneni huruma wazazi wenu, waoneni huruma. Wayakfi fi karahatihinna, inatosha kuwachukia hao watoto wa kike. An yakraha ma radiyahu Allahu lahu, an yakraha, achukie, ma radiyahu Allahu lahu, kile ambacho Allah amemridhia yeye. Kwani huyu mjamzito alipopata ujauzito, yeye ndiyo aliyechagua apate ujauzito wa mtoto gani? Ya? Hapana, kwa sababu Allah ndiye aliyemchagulia akamwambia wewe utapata mtoto wa kike. Kwa nini mwachukia watoto wa kike? Kwa nini hamwapendi? Ridhieni kile ambacho Allah amekupeni, amekiridhia mkipate. Kisha akaendelea kusema wa baadhi nnas, na baadhi ya watu, yuamilu zawjatahu, anaamiliana na mke wake. Hapa baadhi ya watu wanakusudia wanamume. Kuna baadhi ya wanamume hao wana tabia mbaya, wanaishi na wake zao na mke wake au wake zake. Almiskina, mke wake ambaye ni maskini, muamalatan sayyi'ata, miamala mibaya, liannaha, kwa sababu huyo mke wake, waladat lahu bintan, amejifungua au amemzalia yeye mtoto wa kike. Kitendo cha kumzalia mtoto wa kike, basi huyo mwanaume anaanza kumfanyia miamala na ususuavu wa moyo huyu mkewe, mpaka ugomvi unafikia hatua kuja kwa wazazi. Kwani nyie mwana nini? Muna shida gani? Anawaambia marafiki, kazaa mtoto wa kike. Huu ni ushamba nyinyi wanamume, unaupata wapi? Embu elimikeni, kupata mtoto wa kike sio dhambi. Huyo mwanamke wako, mke wako, yeye haumbi, yeye anapewa na Allah. Allah ndiye anaumba ma yasha anavyotaka. Sasa ukimchukia mke, yeye ndio anaumba. Kama mke angeumba, unafikiri angetaka abebe ujauzito? Si angemuumba mtoto tu akatokea. Warubama hajaraha, wakati mwingine anamuhama akamkimbia, au talakaha, au wakati mwingine akaenda mbali zaidi akampa talaka akamtaliki, au akhadha yusiu ilaiha, au akaanza kumfanyia mabaya mwanamke huyo, wa yuayiruha, na au wakati mwingine akawa anamwaibisha. Yuayiruha kwa maana anamwaibisha.
Anamlaumu, wewe kwa nini bwana, mimi nikwambia tufanye hivi tutapata mtoto wa kiume, mbona wewe umefanya wakati huu tumepata mtoto wa kike, sasa inakuwaje? Hadha, jambo hili sio sawa wewe mwanamume. Ewe mwanamume, ala yakhsha uqubata min Allah, hivi haogopi adhabu kwa Allah? Ala dhulmihi laha, juu ya kumdhulumu huyu, kudhuluma yake kwa mwanamke. Qif, simama wewe mwanamume, wahakim, na uihukumu, au wahakim ay ibhath, fakir, fanya tafiti, fikiria, aqlaka, akili yako, fikiria akili yako. Halil injabu biyadika, hivi kuzaa mtoto kupo katika mkono wa huyo mke wako? Am biyadi khalikiha, au kuzaa kupo katika mkono wa Allah muumba wa huyo mke? Alaysa tasakhutu watashakki, hivi hakukuwa kukasirika, tasakhut ay ghadab, kughadhibika kwako na kushtakishtakia kwako, kulalamika kwako, tashaki, wa adamu ridha, na kutokuridhia, min al-i'tidai ala dhati al-ilahiyya, ni miongoni mwa kumfanyia uadui au kufanyia uadui dhati ya Allah, kwa sababu Allah yeye ndiye anayeumba. Sasa wewe unapotoka huko ukakasirika kile alichokuruzukuni Allah, haumkasiriki huyo mke, bali unakasirika kile alichokiumba Allah subhanahu. Kwa hiyo tubadilike, tuache tabia hizo, sio nzuri. Thumma, kisha, liya'lama, ajue huyu mwanadamu, anna Allaha, hakika Allah, razaka albanat, amemruzuku watoto wa kike, liman huwa akramu minka inda Allah. Wewe unayemchukia mke wako kwa sababu kazaa mtoto wa kike, fahamu ya kwamba Allah amempa mtoto wa kike mtu aliyekuwa mtakatifu, ana heshima, ana utukufu kuliko wewe. Liman, kwa yule ambaye huwa akramu minka inda Allah, ni mtukufu kuliko wewe mbele ya Allah. Mithlu, mfano Lut, Nabii Lut ambaye anaitwa ni Abu albanat, baba wa mabinti. Sasa hivi wewe na Nabii Lut nani mtukufu mbele ya Allah? Wewe humfikii. Lut ndio mtukufu, nabii wa Allah. Wa Shuaib, Nabii Shuaib kadhalika alikuwa na mabinti. Sasa wewe na Nabii Shuaib nani mtukufu mbele ya Allah? Kwa nini wakasirika wewe? Mbona Nabii Shuaib hajakasirika? Rizika na kile ulichopewa na Allah. Ungekoseshwa kabisa kutokupewa wewe, sina ungeenda kwa washirikina. Mcheni Allah subhanahu alayhi assalam. Lakini walam yaish, hakuishi linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam waladu, hakuishi mtoto kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa kiume we hakuishi, mtoto wa kiume wa mtume hakuishi. Walioishi wakati huo ni watoto gani? Watoto wa kike. Wa barakallahu lahu fi ibnati, Allah akambariki kwa watoto wake wa kike. Kwa na wewe unaweza kuruzukiwa watoto wa kike, Allah akubariki katika hao hao watoto wa kike.
Mtume wetu Muhammad watoto wake wote wa kiume walifariki, akabaki na watoto wa kike, na akabariki kwa hao watoto wake wa kike, au akabariki fi ibnatihi, kwa binti yake Fatima wa dhurriyatiha, na akabariki kwa kizazi chake Fatima ambaye ndio Hassan na Hussein. Leo wamekuwa ni watu na vijana bora peponi, Hassan na Hussein. Lakini hawa wamepatikana kupitia nani? Mtoto wa kike. Kwa hiyo tusiwachukie hawa watoto wa kike. Kisha akasema min tarifi ma yurwa. Tarif, ukisikia mtu anasema hadithun tarif, kwa maana hadithi ya kuchekesha. Miongoni mwa hadithi za kuchekesha au mazungumzo adimu mazuri, mazungumzo adimu mazuri yanayovutia, yani yanayovutia au yanayochekesha. Ma yurwa ni yale yaliyopokelewa katika moja ya daula, anna rajulan, hakika mtu mmoja, min al-arab, katika Waarabu, yukanna, anaitwa kunia, yukanna kwa maana anaitwa kunia, bi Abi Hamzata ad-Dabi, Abi Hamzata ad-Dabi. Huyu bwana anasema kwamba tazawaja mraata, mtunzi anasema alioa mwanamke, watamia, akatamani, antalida lahu ghulaman, yule mke wake amzalie mtoto wa kiume. Akawa anatamani sana, na akawa anakuwa na furaha kwamba sasa mtoto atakayekuja awe wa kiume, kama ilivyokuwa furaha kwa wazazi wengine. Lakini cha ajabu kilichotokea, fawaladat lahu bintan, akazaa mtoto wa kike. Sasa huyu bwana Abi Hamza alichokifanya baada ya hasira na kadha, kama tulivyosoma ile aya, fahajara khaimata zaujatihi, akagura, akahama, akagura hema, akahama hema la mke wake, kwa maana akahama nyumba ya mke wake. Hema, si mnajua hema. Lishiddati ghaidhatin min wiladatiha al-untha, sababu iliyompelekea kwa ule ukali ukubwa wa hasira yake, chuki, kuchukia kwake kujifungua mtoto wa kike, ikabidi amgule, amuhame. Wa akhadha yabitu fi mawdhin akhar, akaanza kulala sehemu nyingine. Wa akhadha yabitu fi mawdhin akhar, sasa kisha muhama, kwa maana anaenda kulala sehemu nyingine. Yule mama akawa yeye ni katika wavumilivu, akawa ni mwenye subira, akakaa na mtoto wake, akaendelea endelea hali hiyo, lakini akiwa na huzuni, mme wake kamkimbia, lakini hajamkimbia kwa tabia mbaya, bali amekimbia kwa sababu amepata mtoto wa kike. Sasa katika pita pita, famarra bikhabaiha yauman, siku moja yule mwanamume akapita, famarra, akapita katika hema lake. Hema anapita katika mapito yake, akapita. Alipopita, fa idha hiya, sasa ghafla Yule mwanamke tulaibu ibnataha, akawa anamchezesha mtoto wake, kwa maana anacheza na mtoto wake, sawa, anacheza na mtoto wake na mwanae. Watakul, na akawa anasema haya maneno. Wakati huo anapita nani? Abi Hamza. Mama ndani anacheza na mtoto wake, anamchezesha, afu anasema haya maneno. Kama ilivyokuwa kawaida wa mama huwa wanacheza na watoto wao. Mara nyingi unakuta unakujua kama watu wawili, kumbe anaongea na mtoto wake. Akasema, mali Abi Hamza la yatina yadhallu fil baiti alladhi yalina ghadbana alla nalidu albanina tallahi ma lidhalika fi aidina wa innama na'khudhu ma utina wa nahnu kal ardi lizari'ina numbitu ma qad zara'uhu fina. Ndio maana alisema ni katika mazungumzo yenye kuchekesha, na nyie mmecheka, au mazungumzo yenye kuvutia. Mama akawa anamwambia mtoto wake, mali Abi Hamzata limadha, kwa nini Abu Hamza, baba wa Hamza, la ya atina, haji kwetu? Kwa nini hatujii sisi? Kwa nini haji kwetu? Anamwambia mtoto wake, yadhallu fil baiti alladhi yalina, anaendelea kukaa au kuingia katika nyumba inayoelekeana na sisi, kwa sababu huyu mama anajua yule anaishi nyumba ile, si ndio? Lakini nyumba hii haingii, aishawahama. Sasa aliposikia haya maneno, Abi Hamza akasimama kwanza, anasikilizia, huyu ana lengo gani na mimi? Ghadhbana, ameacha kuja kwetu kwa sababu ya hasira, akitukasirikia sisi. Sababu ya kutukasirikia ni nini? Alla nalidu albanina, kwamba hatujazaa watoto wa kiume. Mimi sijazaa mtoto wa kiume. Mama anamwambia mwanae, katukimbia kwa sababu nimekuzaa wewe mtoto wangu wa kike, sijapata mtoto wa kiume. Tallahi, na apa kwa Allah, mali dhalika fi aidina, hili suala halipo katika mikono yetu sisi la kupata mtoto wa nani wa kike, wala kupata mtoto wa kiume, halipo kwenye mikono yangu mimi, wewe mtoto wangu wewe. Lakini nashangaa mbona mwana baba yako haji? Wa inna na hakika si vinginevyo, na akhudhu ma utina, sisi tunapokea kile tulichopewa, sisi tunachukua kile tulichopewa. Kwa maana Allah katuruzuku mtoto wa kike, takiwa tupokee. Mimi mama yako nimekupokea wewe mtoto wangu wa kike, acha tuendelee kucheza tujiliwaze, lakini baba yako ametukimbia. Wanahanu, na sisi, kal ardhi, ni mithili ya ardhi, lizariina, kwa yule mwenye kuilima. Numbitu ma qad zarauhu fina, tutaotesha kile ambacho walichokipanda kwetu sisi. Kwa maana hawa wanamume wataotesha kile walichokipanda kwetu sisi, si ndio? Sasa huyu baba yeye ametukimbia, na yeye ndio alipandikiza mbegu zake hapo, alafu katukimbia. Kwa nini anatukimbia? Aliposema maneno haya, alafu yule Abi Hamza, sinakumbuka, alikuwa anasikia, wama an samia, wama an samia, Na aliposikia au na hakusikia haya Abu Hamzata al-Abiyat, Abu Hamza aliposikia beti hizi, hatta ghalabahu al-hananu al-abawi, hatta ghalaba, mpaka akazidiwa alhananu al-abawiyu, huruma, alhanan, mapenzi ya kibaba yakamwingia, hisia zile za mapenzi ya kibaba zikaingia. Akafikiria, kweli nimemkimbia mke, mimi ndio nilimpandishia mbegu na Allah ndiye anayeumba, sasa kwa nini nimkimbie? Huruma ilivyompata katika moyo wake, fadakhala albaita, ikabidi apige kona, apishe hodi, akaingia nyumbani kwenye hema. Alipoingia wakashtuka, vipi? Hakutaka kujua chochote. Waqabbala ra'sa mraati, akauchumu paji au kichwa cha mke wake, wabnatihi, na mtoto wake. Kisa hiki ukiangalia chini amesema albayanu wa tabiin, kinapatikana katika kitabu hiko, lakini kitabu hiki ndani yake huyu ni mtunzi ambaye ni Mu'tazila, itikadi za Kimu'tazila. Lakini ukiangalia ni katika vitu ambavyo vinavutia na kustaajabisha. Kisha akasema alislamu yaj'alu min tarbiyati albanati at-tariqa ila dukhuli janna. Uislamu unafanya malezi, kuwalea watoto ni njia ya kwenda wapi? Peponi. Alislamu yaj'alu min tarbiyati albanati tariqa ila dukhuli aljanna, ni njia ya kwenda wapi? Peponi. Rawa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, amepokea Jabir ibn Abdullah Allah muiradhi, faqal, akasema samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia mtume akisema, man kana lahu thalathu banatin, yoyote atakayeruzukiwa watoto hao watatu wa kike, yuwihinna ay yuskinuhunna, akawa ni mwenye kuwapa makazi, akawa amewapa makazi, hifadhi, akawa hifadhi nyumbani kwake. Wayarhamuhunna, akawarehemu, akawa ni mwenye kuonea huruma watoto wake wa kike. Wayakfuluhunna, na akawa ay yunfiqu alaihinna, yakfulu kwa maana akawa ni yeye anawadhamini kwa kuwapa matumizi, akadhamini kuwapa matumizi, akawa anawapa matumizi, mahitaji. Na mnakumbuka tulisoma mahitaji lazima kwa mzazi, si ndio? Wajabat lahu aljanna, ni itawajibu kwa juu yake pepo. Albatta, moja kwa moja. Qila ya Rasulullah, pakasemwa kuambiwa, ewe mtume wa Allah, fa in kanat ithnatain, mtume amesema mabinti wangapi? Watatu. Vipi hukumu akiwa mtu amepata mabinti wawili? Qala wa in kanat ithnatain, hata kama ataruzukiwa mabinti wawili akawalea, basi ni sababu ya yeye kuingia wapi? Peponi. Kisha akasema wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amuiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man ala jariyatain, mzazi yoyote yule atakaye ala ay anfaqa alaihima, akawa ni mwenye kuwatolea mahitaji, kuwahudumia mahitaji, kuwasimamia. Ala kwa sababu ni wale ambao wanatokana na ufakiri, kwa sababu si maskini wanahitaji, akawa yeye ni mwenye kuwahudumia, kuwapa matumizi. Jariataini, mabinti hawa wawili, hatta tablugha ay hatta tudrika sinna albulugh, Mpaka wakafikia miaka ya kubaleghe, hata tablugha, mpaka wakabaleghe, wakafikia umri wa utu uzima. Jaa yaumal qiyamati, atakuja mtu huyo siku ya kiyama, ana wa huwa, mimi na yeye. Wa dhamma asabiahu, Mtume akafanya kukusanya vidole vyake viwili. Wa fi lafdhi, na katika tamko lingine, dakhaltu ana wa huwa aljannata kahatain, akasema mtu wa hivyo yule akawa na mabinti wawili. Angalia fadhila ya kuwalea mabinti, shekhe, ni sababu ya kuingia peponi kwa urahisi. Lakini sharti kubwa, watakiwa hao mabinti waolewe hawajaziniwa, waolewe hawajaziniwa, hawajaharibika, hawajakuwa yuzdi. Ar-Rasulu anasema dakhaltu ana, nitaingia mimi, wa huwa na yeye, aljannata, peponi, kahataini, akaashiria wa ashara, akaashiria biusbaihi, kwa kidole chake, alwusta, chakati, wallati taliha, na kile kinachofuata hivi, nitaingia mimi na yeye peponi. Na hii ni ishara kama wanavyosema wanachuoni kwamba hadha kinayatu an qurbihi fil janna, ni kinaya ya kuwa karibu zaidi na mtume peponi. Tendo umelifanya wewe ni nini? Ni kuwalinda na kuwalea hawa watoto wa kike mpaka wafikie umri wa kubaleghe, hawajaharibiwa, wakaolewa. Basi wewe unaipata pepo ya Allah subhanahu subhanahu. Allahu akbar. Umeona mashekhe? Kwa tuwaambie wazazi wetu, dada zetu, nyinyi ni sababu ya kuingia wazazi wenu peponi, si neema. Haya, hii sababu inapatikana kwa mtoto wa kiume? Hapana. Kwa watoto wa kike ni kitu thamani, ni kitu chenye thamani. Lakini leo mtoto wa kike anachukuliwa ni mtu wa kawaida kawaida. Hapana, aheshimiwe, atunzwe. Wewe mzazi usikubali mtu yoyote, kijana yoyote amchezee mtoto wako wa kike, usikubali. Kadhalika na nyinyi watoto wa kiume, acheni uhuni na usalamavi huo, acheni kuharibu watoto wa watu. Mnapoharibu watoto wa watu, na nyinyi mtakuja kuharibiwa watoto wenu, nyinyi ndio mtakasirika sasa. Acheni hayo mambo, ni mabaya, haifai. Kitu ambacho hupendi kufanyiwa usimfanyie mwenzako. Wewe unapenda mama yako aziniwe? Haupendi. Acha kuzini mama za watu. Wewe upendi dada yako aziniwe? Acha kuzini dada za watu. Unajikuta kimwanamume eti na chenyewe eti wewe nani? Si dada wa mtu huyu. Acha. Eti unajifanya na wewe ndio uko kisasa. Huo ni ushamba. Jihifadhi. Allah atakupa pepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema fadlu tarbiyati ibnati wahidati, fadhila ya kumlea mtoto mmoja wa kike. Hapa ilikuwa watoto wawili na watatu na kuendelea. Hapa mtoto huyo mmoja. An Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu qala, Allah muradhi anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema sallallahu alaihi wasallam, man kanat lahu untha, yeyote yule ambaye atakayepewa akaruzukiwa kupata mtoto wa kike, atakayepewa riziki, man kanat lahu untha, yeyote yule ambaye atakayepewa mtoto wa kike, falam yaidha ay yadfinha hayatan, akawa hajamzika akiwa hai. Yadfinha kwa maana hajamzika akiwa hai. Walam yuhinha min alihana, na wala hajamdhalilisha kwa aina yote akiwa yuko hai. Walam Yu'thir waladahu alaiha, na wala hakumfadhilisha au kumtanguliza mtoto wake wa kiume juu ya mtoto wake wa kike, ayani adhukur, akawa hajamtanguliza na kumfadhilisha mtoto wa kiume dhidi ya huyu mtoto wa kike. Anasema Mtume, adkhalahu Allahu aljanna, Allah atamuingiza peponi. Na hii hadithi amepokea Abu Daud, lakini Sheikh Al-Albani amesema ni dhaifu, ameidhoofisha. Inakuja hii hadithi nyingine, wan fadli, inaelezea kuhusiana wa an fadli, kutokana na ubora, man qama bitarbiyati ibnatain au ukhtain, yule atakayewalea watoto, atakayesimama kuwalea mabinti wawili au dada zake wawili. Yarwi, anapokea Anasi anapokea Ibn Malik, mtoto wa Malik radiyallahu anhu, fayaqulu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema sallallahu alayhi wasallam, man ala ibnatain, ala kama ile ya kwanza ai man anfaqa alayhima au thalatha, au watoto watatu, mabinti wawili au watatu, au ukhtaini, au dada zake wawili, au thalatha, watatu, hatta yabinna, hatta yabinna, mpaka ay yanfasilna anhu bitazwijin au maut, yanfasilna anhu bitazwijin au madha au maut, hatta yabinna, mpaka hao watoto wakajitenga na yeye, wakajitenga na yeye kwa kuolewa au kwa kufa. Kwa maana umemlea akabaleghe kabla hajaposwa akawa amefariki mtoto, au wewe mzazi ukawa umefanyaje, umefariki. Hata yabina, mpaka wakawa ni wenye kujitenga na mzazi huyo kwa kuolewa au kufa. Kuonesha kwamba majukumu na masuhulia ya mtoto wa kike unaweza yanakuwa kwa muda, yatakuwa pale ambapo bado hajafanyaje, hajaolewa. Akishaolewa tayari masala ya majukumu yako yameondoka, yanaenda kwa nani? Kwa mume. Au yamuta, au akafa anhunna, akafa kutokana na wao. Kuntu ana, nitakuwa mimi, wa huwa na yeye, fil jannati, peponi, kahataini, kama mfano wa hivi. Wa ashara biusbuaihi, hapo biusbuaihi taiandika vizuri, akaashiria kwa usbuaihi, rekebisha, alwusta wallati taliha, kidole cha kati na kile kinachofuata, kidole sababa. Hadithi ni sahihi. Ameleta maana katika hadithi hata yabinna. Aliposema hata yabinna anakusudia ai yani ma ni yani tastaghni, ajitosheleze, alwahidatu minhunna, mmoja katika hawa watoto wa kike, an riayatihi, kutoka katika nini au kutokana na uangalizi wake. Ukamlea mtoto wa kike mpaka ikafikia hatua ya binna, kwa maana aweze kujisimamia mwenyewe, atoke katika usimamizi wako, uangalizi wako wewe mzazi. Na kutoka katika uangalizi wako wewe mzazi na malezi yako wewe ni kwa mambo mangapi? Tumesema mambo mawili. La kwanza kwa madha yakunu dhalika biziwaj au bilmaut, inakuwa mtoto kujitosheleza hapa na kusudia kwa kuolewa. Akishaolewa, kwa maana maswali na majukumu yote ya binti yanahama, yanaenda kwa mume wake, wewe huulizwi mzazi. Kadhalika ama kwa kufa, hautaulizwa wewe mzazi, isiyokuwa ni katika moja ya njia za kwenda peponi, ikiwa utawalea watoto wawili mpaka wakafikia hatua ya kubaleghe. Leo jamii ilivyo, na ukiwa umepata watoto wa kike ni shida. Shida inaanza kwa wewe mzazi, namna utakavyowalea. Muda umeisha, tungeelezea zaidi. Kwa tumalizie hapo, tuweke kituo insha Allah taala. Tutaelezea katika darasa zinazokuja hapo.
Qala Ibn Battal, anasema Ibn Battal rahimahullah, anasema haqqu ala man sami'a hadha alhaditha, haki ya yule ambaye amesikia hii hadithi ambayo tumetoka kuisoma hapo nyuma, an ya'mala bihi, aifanyie kazi. Kwa nini? Liyakuna rafiqan nabiyyi fil jannati, ili awe ni rafiki, awe pamoja na mtume peponi. Wala manzilata fil akhirati, hakuna daraja la juu akhira, afdala min dhalik, bora zaidi kuliko hilo daraja atakaloingia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunakuomba Allah subhana tujalie na sisi tuweze kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam peponi. Kadhalika tunakuomba Allah ujalie katika wale ambao tutakuwa ni watoto wema kwa wazazi wetu, na utuepushe tusiwe ni watoto wabaya kwa wazazi wetu. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khaira walhamdulillah.
Pata faida mbalimbali kutoka Markaz Imam Al-Muzani na nje ya Markaz Imam Al-Muzani kupitia chaneli yako pendwa ya Al Muzani Online TV.